Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning into my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for always, always coming back to watch again. Nawapenda sana tena zaidi. And now guys, there is this issue. Nataka mniambie kama nyinyi mliona kitu kama hivi kama hicho, na according to you what are you suspecting ama mnaona aje? Sababu guys, tunakumbuka Senior Dave wakitoka wakienda kufuatilia wale magaidi na kurudi, walirudi wakakuta gari iko open, Dante ako pale na Dante hajapiga simu kusema gari iko open ama nimekuta gari iko hivi. Whereas hatujaweza kujua kama Dante alikuwa ameachwa pale akalishe hii gaidi ama kulikuwa kunaenda aje and who was behind the camera. So guys, for me I'm suspecting everybody. That why I'm saying mimi si suspect Dante peke yake, hata kama labda ni yeye alifanya, but bado sijakuwa na ile ati na suspect ni Dante alifanya, sababu wakati Senior Dave alirudi from far, Senior Dave aliona ile gari, akaona gari imefunguliwa na akaweza kuambia hawa that yule mtu ni kutoka anatoka, yule mtu ni kutoroka anatoroka. So hakuwa amejua kama yule mtu ameshatoka. But the reaction of the both officers and Dante ilituacha na question mark. The reason as to why nasema ilituacha na question mark, mtu tu anaonekana hapa alishtuka sana ni Senior Dave. Senior Dave tu ndio anaonekana alikimbia na alishtuka na aliuliza what is happening, you see. But the officers, they were so much comfortable. Dante was so much comfortable. Tukiangalia hata kama Senior Dave alikuwa anasema shikeni Dante, pia yeye ni suspect. Hakuna officer mwenye alirush kushika Dante. Dante was smiling, hata kama alikuwa anaonyeshana ni kama kuna kitu anataka kusema, lakini hakuwa anashtuka. The both officers, hakuna mtu alikuwa anashtuka. Guys, like the way we know our officer Charles is a very tough officer. So tulikuwa tuna expect kama hii ni kitu yenye wamekuta hata wao hawakuwa wanajua, wangeshtuka na pia waharakishe kushika Dante. But Dante was there smiling. Njagi was there even hakuna mtu anashtuka na hata Charles hakuna mtu mwenye alishtuka. Yaani waliichukulia ni kama kitu ya kawaida. Okay, something else, huyu jamaa huyu gaidi huyu anatumia charms. So huyu jamaa ako na uwezo wowote wa kuweza kublackmail Dante ama kuweza kutumia ile mandawa kwa Dante ndio Dante aweze kukubali. Hmm? Ndio aweze kukubali kama ni hongo alipewa ama aweze kukubali kufungulia. Hata labda Dante hakupewa pesa. Kama ni yeye alifungua, labda tu alifungua hata yeye bila kujua. Vitu kama hizo because this is what happens with the charms. Mm? Na kitu ingine kama walipewa ongo, hii ongo sitaki kusema walikula wakiwa watatu, but hii ongo kunaonekana there is something between these three men. Hii mission Senior Dave naangalia naona hapa Senior Dave ni yeye tu ako peke yake, ni yeye tu aelewi ni nini kinaendelea. Kitu ingine Senior Dave anafaa ajue ni that amegeukwa sasa na wafanyikazi wake, ndiye huyo Chambe, ndiye huyo Elvo, ndiye huyo Dante. And I said again, hii mission ikikuja kukua tough, our maofficers watarudi nyuma, pia watageuka Senior Dave, sababu watakuwa wanaangalia, wanaona that hii mission imekuwa tough, hapa tunaweza potea, hapa tunaweza poteza mioyo yetu, ama wapewe ongo behind the camera, wakuje in form of sisi hatutaki kazi. I said something like that before to the previous video. For those who go through my videos, I said it and I can see it coming. So Senior Dave, unafaa ukuwe makini sana na ujue uko peke yako, sababu saa hii kitu ya kwanza yule jamaa alikuambia Elvo na Chambe ndio watakumaliza. Maybe you didn't understand, uliambiwa watakumaliza aje, lakini atatumia hizo charms, atatumia zile nguvu za kiuchawi kuwasukuma kukuja kwako. So it's up to you. Anytime ukiona Elvo, ukiona Chambe, don't rush to them.
Usiwakimbilie kimwili. Pale utakuwa unahitaji kitu ya kwanza pasta wa kuwaombea. Usiwashike wewe, sababu haujui watakuja na njia gani, haujui watakuwa wametumwa wakufanyie nini. So be very much careful. And your wife Anita pia akuwe makini sana, sababu ulisikia chenye yule mtu alisema, na hawa Chambe na Elvo wanaweza tumika kuelekeza hawa magaidi kwa Anita kama wanajua kwenye Anita anakaa. Wanaweza tumika kupeana namba ya Anita, Anita aweze kutrakiwa. So mnafaa mkuwe makini sana, na sahii ni wakati wa kuomba, sababu Senior Dave, wewe unapiganiangwa na Mungu, so simama na Mungu, simama Mungu akupiganie. Mimi siwezi nikakwambia ati tafuta daktari ati mm-mm. Sitakwambia, and because we know that all your missions ni Mungu huwa anapigana ile vita. Hata saa hii inaonekana kukua ngumu, unaonekana kukua katikati peke yako, but still kuna yule yule Mungu, yule Mungu mwenye alikuokoa katikati yao, the same same God is walking with you. So Senior Dave, ni Mungu hapa unahitaji, but jua sasa mambo inaanza kuchemka, mambo inaendelea ikichemka ikichemka ikichemka. So be very much careful na hawa watu, ukae ukuwa makini na ukae na pasta karibu throughout. Kama uko kwa ofisi, afadhali ulipe huyo pasta mkaange na yeye hapo, hata kama ni gaidi itakuja juu wale magaidi pia wanatumia charms, wakishikwa tu hivi maombi, sababu vita inakuja Senior Dave, na vita haikuji venye unaifikiria, itakuwa tough, but we know in that tough situation, hapo ndipo Mungu naye anaingililianga. So guys, hapa mimi nimesema si suspect Dante peke yake, but these three people guys, hawa ni watu wanafaa Senior Dave akuwe makini sana, na Senior Dave ajue ako peke yake kwa hii mission. Ni venye tu anaenda na wao wajue that tuko pamoja, lakini on side of Chorea naona Senior Dave ako peke yake. So guys, nawapenda sana tena zaidi. I love you so much guys. Thank you so much for tuning in, for listening to my videos, for even correcting me where you see I'm doing wrong. I love it guys. Thank you so much. Bye. We meet to the next video.